Wananchi kata ya Ilembo wilayani Mpanda mkoani Katavi wamesikitishwa na vitendo vya wizi vikidaiwa kuathiri maendeleo ya kata hiyo.
Tegemea kwamba shule hii itatusaidia kwa ajili ya watoto wetu walikuwa wanasoma mbali, lakini kwa sasa tunaona kama kabisa kwa kweli tunarudi nyuma sana.
Wezi walifanikiwa kutoroka, ila walifanya uharibifu wa kuvunja madirisha ya aluminium, madirisha 10 ya vyumba viwili vya madarasa ambayo yana thamani ya shilingi milioni 3,100,000.
Inadaiwa kuwa kwenye kata ya Ilembo si mara ya kwanza kwa wezi kufanya uharibifu wa miundombinu ya serikali.
Si shule tu hii, lakini karibia kuna shule karibia mbili udokozi, kuna wengine walikuwa wanaiba simenti.
Kwanza tumeshakubaliana na ofisi ya mtaa na chini ya mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata, kuanzia leo hatua tumeshaichukua na tumeshapata watu waweza kusaidia kuanza kulinda kuanzia leo.
Ombi limetolewa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mpanda kuimarisha ulinzi hasa katika miundombinu mipya inayojengwa na serikali kwa lengo la kuwasaidia wananchi. Mwanaidi Waziri, Azam News.